Beshte yangu.
But babe, sa babe, unaelewa pia sometime mimi nikwambia twende bash au hautaki.
Explain further.
Nikwambia nikupeleke out hautaki. Kuna vitu zingine pia unifanyii.
So ukatake advantage ya beshte yangu. Juu sitaki kwenda bash.
Sa babe, ulikuwa mbali, ulikuwa mbali, leo ulikuwa mbali. Ulikuwa mbali. Sasa venye ulikuwa mbali pia vitu tukiwa karibu na wewe vitu zingine haufanyi, haunifanyii. Sasa venye tulikuwa pale kwa club na beshte yako kuna vitu pia ndiye akaanza kunifanyia nini nini. Ah.
Alikufanyia vitu gani hizo?
Babe. Sasa venye nimekuambia wewe nikwambia twende bash hautaki.
Zikafanya?
Nikwambia twende nikupeleke out hautaki. Nikwambia twende Naivasha hautaki.
Hebu niambie siku gani ushainiambia unipeleke out nikakata?
Vitu zingine hautaki. Babe, ni mara ngapi nimekuambia?
Siku gani hiyo?
Tukilala kwa bed unachukua pillow unaweka katikati, sometime unaweka pillow katikati.
Juu umekuwa
Wewe unalala umeangalia south, mimi nimelala north, nimeangalia north. Sasa hiyo ni nini, mapenzi gani? Hata kama ni mapenzi, eh? Sometimes kuna vitu zingine unifanyii poa.
sasa, so instead ya kuleta things into table ukatake advantage ya beshte yangu.
Si advantage.
Mbona hukuwahi niambia hizo vitu zote?
But sometimes huwa tunaongea then tuna discuss.
Alafu
Eh? Huwa tunaongea tuna discuss, so sometimes unasema sawa, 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 siku zinaenda. Ukisema sawa siku zinaenda, ukisema sawa siku zinaenda.
so my question is that's why uli take advantage ya beshte yangu.
Nikwambia twende Vasha hautaki.
Hata at least basi ungetafuta mtu mwingine. Beshte yangu. Unanifanyia madharau na beshte yangu. Eh?
Ah, babe, sivyo babe. Sasa unajua sometime inafika time mtu anafanya vitu zenye ndio ah. But babe, we elewa, nisamee basi.
Hakuna kuelewa naelewa hapo. There's nothing to understand. Unless you explain it hadi nielewe, 'cause mi bado sielewi.
Ah.
Sielewi kabisa.
Babe.
Beshte yangu, my friend. Nini yeye uliona kwake yenye ungemkuta mbele yangu?
Elewa but babe, sometimes unipatie mapenzi at that sometime unipatie mapenzi. Wewe venye nimekuambia unipatie mapenzi.
Unataka mapenzi? Nataka mapenzi natoshana aje? So sikutosheleje? I'm not enough for you?
Wewe vitu gani nimekuambia, vitu ngapi nimekuambia unifanyie unifanyii? Hata kutembea tu kwa barabara nikwambia babe tutembee tufike twende tununue kitu kwa duka hutaki. Unasema ati wewe enda peke yako. Sasa hiyo ni nini? Ama wewe pia mi najua kwa mind zangu nikao kuna mtu hapo nje hautaki tutembee na wewe atuone. Wala nikwambia tuende sokoni hautaki. Twende hata twende out hautaki. Vitu mingi hautaki, eh? Hata kwa house sometime kupika wewe hutaki kupika. Wengine nimekuambia hapa awali kulala kwa bed, unachukua mapillows unajaza katikati, mimi nalala south, wewe unalala north. Sasa kwa nini? Eh? Kwa nini unafanya hivyo?
Hakuna sababu yoyote. It's because nilikuona kitambo na huyo beshte yangu.
Juu mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume.
Okay?
Kitamba aje, kitamba aje.
So that's why I've been doing all this. Instead ukuje unotice alafu ulete things into table, una take advantage, unaanza kukatia.
Sasa hebu ngoja nikuulize.
Huh?
Unaniambia uliniona kitambo na wewe beshte yako. Mbona hukuniita tukae chini uniambie babe, Na unafanya hivi unafanya hivi.
The problem was on your side.
The problem what? Your side what? Si ungeniita ungeniambia.
The problem was on your side. So wewe ndio ungefaa kukuja on the table.
Si ungeniambia mapema, ungeniambia mapema. Wewe umesema uliniona kwanza na kitambo, si ndio? Mbona hukuniambia? Juu mimi kwa nyumba nimeona venye huko ndio nikakuita. Tukae chini tuongee. Mimi ndio nimekuita. Mbona wewe venye uniambia ulianza kuniona mwanzo mwanzo au kuniita? Eh? Juu mimi nimekuita, nimekukalisha chini. Juu mimi nakupenda, sitaki ndoa yetu ivunjike. Juu ya best yako.
Now
Makosa hufanyika, makosa hufanyika.
it's okay.
Yeah.
So now explain to me, mbona mlienda Nakuru? Mlienda Nakuru kufanya nini?
Si ilikuwa mambo na bash Nakuru Club.
Bash, kwani mlienda siku ngapi? Bash yake ilikuwa siku ngapi?
Ah, babe, babe.
Apart from hiyo siku ya bash, ile siku ingine mlienda Nakuru mlikuwa mmeenda kufanya nini?
Wewe babe.
Explain to me. I want to know.
Alikuwa ameniambia nimsindikize kuona kazini yake ako Nakuru.
Ati kazini yake. Kazini yake mgani huyo?
Yes, ako Nakuru.
Alafu hadi kwani mlienda huko siku ngapi? After nimeenda kuona mama, mlienda huko siku ngapi?
Si tulienda tukarudi.
Hamkurudi hiyo siku?
Ah, nani alikuambia hiyo mambo yote? Stories zingine wewe unajiongezea.
I confirmed it myself.
Unajua wewe unasikia mambo ya watu, mambo yote itafanya ndoa yetu ivunjike babe.
No, sikusikia from anyone.
Wacha kusikiliza mambo ya watu, wacha kusikiliza mambo ya jirani, wacha na hao watu.
Alafu hadi nakupigia simu ushiki. Eh?
Simu shida ilikuwa network.
Network gani?
Network. Ah.
Network gani Nakuru?
Babe, network shida ilikuwa network. Mvua ilikuwa inanyesha na simu network ilikuwa chini. Elewa babe.
I can't agree with you.
Elewa babe.
I can't agree with you.
Elewa sometimes pia huwa nakuelewa. Kuna vitu zingine unanifanyia pia huwa nakuelewa.
Alafu,
Sasa hii mbona usinielewe? Kitu kidogo mbona usinielewe?
and why are you doing things nini kama mmeficha?
Ah.
Mbona mmekuwa mkificha?
Kuficha aje? Yeye pia alikuwa na marafiki. Sijui alikuwa na marafiki. Ndio baadaye tukakuja akalala kwangu, alisema kwake ni mbali, wacha apitie kwangu.